E bana, kama unavyoona leo tupo KD Production. E bana, kumbuka hili ni chimbo tu ambalo wasanii wa gospel wamekuwa na wanawakilisha. Kumbuka tu KD Production yuko ndani ya Arusha na ni studio ambayo kwa sasa inafanya poa upande wa gospel, na wasanii kibao pia wameweza kupiga albamu zao za kutosha pia, na kama unavyoona leo pia niko na kaka wa taifa naye anakimbiza anawakilisha pia kipande hichi, yuko busy kinoma noma akiwa anaandaa albamu yake. Wa taifa, hebu tuwaambie ndani ya KD Production leo unafanya nini mzee hapa?
Ya. KD Production mpango mzima ni studio kubwa sana kwa kanda ya kaskazini, nafanya vizuri chini ya mkono wake King David, mbabe wa Goliati wanamuita huyu mtoto mkali, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, pia ni mwigizaji.
Ndio. Okay.
Tunaona amefanya mambo makubwa, alianza kuimba, baadaye akawa mwigizaji.
Okay.
Sasa hivi ana production, anatoa muziki wa gospel kwa audio na video.
Sure.
Kwa hiyo kabisa ndio maana umeona kaka wa taifa kuanzia mwaka ulivyoanza nilikuwa busy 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 kinoma, unasema mimi nimekuona hapo.
Unaandaa album au ni mixtape?
Ni album nzima ya DVD umenifanyia heshima bwana.
Okay.
Ya chini ya mkono wake King David mbabe wa Goliati, mtoto mkali wa Kinyiramba.
Habari tulizonazo umekuwa uko hapa studio muda mwingi sana ukiwa unaandaa hiyo kazi.
Muda mwingi nimekuwa busy mahali hapa kwa sababu kwanza ni director wa taifa, anakuwa ananipa mawazo, mipangilio kamili kwa ajili ya namna ya kuweza kuweka kubrand muziki wangu uweze kufika mbali zaidi, kwa sababu kwanza ukirekodi mahali hapa tofauti na kubeba CD yako na kwenda kwanza kuhangaika kwenye mitandao ya kijamii, yeye mwenyewe anapeleka nyimbo zako kwenye media ITV, TBC1.
Okay, kwa msanii ambaye amesikia tu KD Production na yuko ndani ya Arusha na angependa kutembelea hapa, unamshauri kitu gani pia na ubora wa kazi za hapa?
Ya, mimi nawashauri waweze kufika KD Production, wataona kazi ambazo zinafanywa za uhakika katika ubora wa karne ya 21, yani katika ubora wa zaidi ya ubora. Kwa hiyo waweze kufika hapa kama waimbaji wakubwa akina Boni Mwaitege, akina Bukuku, akina Rose Muhando, akina Gerewai wale, akina Oliver Wema wameweza kufika hapa, wamefanya kazi na sasa hivi kazi zao zinasikika kimataifa kule. Kwa hiyo mimi nawashauri waje mahali hapa. Kaka wa Taifa mwenyewe ameikubali KD Production kwa sababu kwa kazi zinazofanyika za ubora kabisa wa kimataifa. Mtoto anaweza kabisa we, Nyiramba aliyokoka. Ameacha kupanda mbojo.
Inakuwa ni fresh. Na pia upande wa bei, mtu yote anaweza aka afford, eh? Bei haziko juu sana.
Unajua sisi kwa gospel tunafanya kama msaada tu, tunasaidiana, tunabebana, kwa sababu ukisema sasa hivi kutengeneza muziki kabisa, muziki mmoja kwa karne ya sasa hivi karibia milioni 1 inaenda milioni 1.5. Lakini ukija hapa tunaongea kitumishi, hatutashindwana. Waje tu, hakuna kitu kitashindikana. Hata kama yule, kuna wale ambao bado wanatamani kuimba lakini bado wanakosa njia namna ya kuweza kufika studio, waweze kurekodi nyimbo zao. Maana anaweza kawa anasema mimi sina hela, najua kuimba lakini nitafanyaje, nitapelekwaje studio ili niweze kutengeneza nyimbo zangu? Ana material. Sisi wale pia tunawasaidia. Ukija hapa tunakusaidia, tunakuwezesha, mambo yanakaa mkao. Yeah.
Si ndio eh?
Ndio.
Oya, ebana, kumbuka tu tuko ndani ya KD Production, ni chimbo ambalo wasanii wa gospel mkoani wa Arusha wamekuwa wanatimba mara mara kibao. Vuma vingi vimekuwa vinalia, zile ngoma kali kali za gospel ndani ya Arusha zinatokea ndani ya KD Production. Kama ulivyoona nilikuwa na kaka wa taifa. Kumbuka tu hii ni Kiswahili TV wazee, tuko pamoja au vipi? Yo.